Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu unayenifuatilia katika kuanzia kipindi hiki tunaanza kwa kuizungumzia historia ya Sheikh Sharif Said John Edward. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kutaka watu tukamfahamu vema huyu Sheikh Sharif Said John Edward toka kuzaliwa kwake, lakini pia kwa nini tunasema ya kuwa ni kijana ambaye alizaliwa katika hali ya maajabu kabisa na maisha yake yamekuwa yamejenga historia kubwa katika nchi mbalimbali za Afrika ya Mashariki na bara la Ulaya pamoja na nyumbani Tanzania. Na Sheikh Sharif Said John Edward kuna umuhimu wa watu wengi kuweza kumfahamu, na hii ni kwa sababu kwa kipindi hiki wako watu wengi sana ambao hujulikana kwa majina haya Sharif, Sharif, Sharif. Lakini tunataka ufahamu kwamba tunapomzungumzia Sheikh Sharif Said John Edward tunamzungumzia mtu wa design gani na kwa nini tunamuita Sharif Said John Edward, na alizaliwa miujiza gani iliyopatikana, kitu gani kinachoambatana na yeye, na je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka alama gani kwa kijana huyo Sheikh Sharifu Said John Edward. Basi nakuomba tu ufuatane na mimi katika historia hii ya Sheikh Sharif Said John Edward. Kiukweli ni historia pana, ni historia ndefu, hatuwezi kumaliza, lakini tutakuwa tukizungumza kidogo kidogo kuanzia hii sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea mpaka tutakapofika mahala tukajiridhisha kwa historia kamilifu ya Sheikh Sharifu Said John Edward. Cha msingi tu ninachokuomba ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata matokeo mengi ya huyu kijana, historia yake na matukio ambayo anayafanya mpaka sasa hivi Tanzania, basi hakikisha una subscribe chini katika chaneli yetu hapo kwenye alama nyekundu. Baada ya kusubscribe, basi itakujia alama nyeusi ya kengele, pia ibonyeze alama ile ya kengele. Kitendo cha kuibonyeza alama ya kengele, basi utaweza kupata notifications zote kulingana na yote ambayo yatakayoweza kujiri. Sheikh Sharif Said John Edward ndio huyu kijana ambaye kwa sasa ni amiri au kiongozi mkuu wa kituo cha Albayana Islamic Dua Center, kituo ambacho kinahudumia watu kwa dua pamoja na tiba kwa visomo vya ruqya, kuondosha athari za matatizo mbalimbali, nuksi, mikosi, mabalaa mbalimbali, athari za uchawi pamoja na majini. Na Sheikh Sharif Said John Edward anaongoza dua hizo kila siku za Alhamisi, dua kwa ajili ya riziki pamoja na kila siku za Jumapili dua kwa ajili ya kuunguza uchawi na kuteketeza majini katika miili ya watu. Na anapatikana kituo chake cha Albayana Islamic Dua Center kinapatikana Magomeni, Dar es Salaam, ni mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Lakini pia kama na wewe utahitaji kuweza kufika kushirikiana naye Sheikh Sharif Said John Edward kwa ajili ya dua, basi unaweza pia kupiga simu namba 0653237305. Hii ni namba ya ofisi, ni moja kwa moja kwa Sheikh Sharifu Said John Edward. Tuianze historia yake. Sheikh Sharif Said John Edward, kwanza kabla ya kuitwa Sharif Said John, huyu amezaliwa kutoka katika familia isiyokuwa ya Waislamu, familia ya wasiokuwa Waislamu. Baba yake aliitwa Mzee John Edward Emmanuel, baba yake mzazi na Sharif Said John, jina lake aliitwa John Edward Emmanuel, wakati mama yake alijulikana kwa jina la Rosie Melita Kahaya. Siku ile ya kuzaliwa kwake, na maana Sharif Said John Edward ana ndugu wakubwa na wadogo, anao ndugu ambao alizaliwa nao. Sasa siku ile ya kuzaliwa kwake Sharif Said John Edward alipozaliwa tu siku ile katika mkoa wa Arusha, hospitali ya Mount Meru, tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1989. Siku ile aliyozaliwa, madaktari baada ya kufanikisha zoezi la kumzalisha Mama Rose Melita Kahaya, alipozaliwa mtoto basi taarifa zikaja. Wakati mama anasubiria taarifa za mwanaye na kuletewa mwanaye aonyeshwe, kama ilivyo furaha kwa kila mtu anatamani akishajifungua basi kitu cha kwanza anachokitamani ni kumuonyesha mwanaye, ajue jinsia yake, basi amwone mwanaye leo hii alivyo. Wakati Mama Rose Melita Kahaya anasubiria kuletewa mtoto, zikaja taarifa kabla ya mtoto kuletewa, taarifa za madaktari. Taarifa hizi, ndugu yangu msikilizaji, ni taarifa zilizothibiti kiuchunguzi kwa vipimo vya kitaalamu.
Katika hospitali ya Mount Meru. Madokta wanasema kwamba mtoto amezaliwa akiwa amekufa kutoka tumboni. Hakukuwa na saini yoyote ya uhai kwa mtoto. Hiyo ikapelekea madaktari kuthibitisha kwamba mtoto amezaliwa akiwa ni marehemu, akiwa amekwisha kufa. Kama unavyofahamu, mtu alikuwa akisubiria mtoto kwa muda mrefu. Rose Melita Kaaya alianza kulia tu, maana hapakuwa na jinsi. Familia ilisikitika kwa sababu tayari imefiwa na mtu ambaye walikuwa wanataraji kuwa na ugeni duniani. Mshtuko ukapatikana, na kwa kitendo kile kikasababisha taarifa ya Rose Melita Kaaya kusambaa kwa familia nzima. Fahamu kwamba Rose amejifungua, lakini alipojifungua amejifungua mtoto sio riziki kwa lugha ya kawaida tunayoizungumza sisi. Ndio huyu mtoto tunamzungumzia, ndio huyu Sheikh Sharif Said John Edward. Madaktari baada ya kuthibitisha kuwa mtoto amefariki, basi hapakuwa na jinsi. Baada ya muda walikabidhiwa mtoto maiti. Sasa walikabidhiwa maiti na wakaambiwa waipeleke, wao wakabidi wajiandae kwa ajili ya kwenda kuifanyia mazishi. Wakati wamerejea nyumbani na wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, kwa sababu mazishi yalitakiwa ni siku hiyo hiyo, kwa sababu pia ni mwili ulikuwa bado ni katoto kachanga kaliozaliwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenda tu kukafanyia haraka haraka kukazika. Wakati wanajiandaa, ndipo saini za uhai au alama za uhai zikaanza kudhihiri katika mwili wa mtoto, kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu sana. Moja, alianza kuonekana mapigo yake ya moyo yakisikika, lakini pili, akasikika akipiga chafya na pia akilia. Vilisikika hivyo baada ya uchunguzi wa madaktari kuthibitisha kwamba mtoto amefariki, lakini baada ya masaa machache dalili na athari ya uhai inaonekana katika mwili wa mtoto. Jambo hili liwashangaza watu wengi sana, wengine waliogopa, wengine walishtuka, lakini wakaona hapana, warudi naye tena mtoto hospitali. Waliporudi naye hospitali, ajabu katika mara hii madaktari wakafanya uchunguzi tena. Walipofanya uchunguzi, wanathibitisha mtoto yuko hai na hana tatizo lolote la kiafya. Pengine labda alikuwa na tatizo la kiafya, ama labda moyo ulibana, au pengine ni hivi pumzi, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya athari ya kiafya katika mwili wa mtoto. Hili lilikuwa ni jambo la ajabu. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa katika maisha yake, ni ile siku aliozaliwa katika hospitali ya Mount Meru mkoani Arusha. Watu walistaajabu, kwa hiyo ikawa gumzo, watu wengi wakawa wanafahamu kazaliwa mtoto amekufa, baada ya masaa 4 basi mtoto amerejea kuwa hai. Hiyo yote tutasema ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema kwamba huyu alikufa akafufuka, no, isipokuwa kitu pekee tunachoweza kusema kwamba wallahu a'lam, Mungu anajua muradi wa hili jambo, kwamba yeye kwa nini aliamua kufanya hivyo, kwa nini alificha dalili za uhai katika mwili wa mtoto dhidi ya madaktari alitaka kutufundisha nini au alitaka kuwafundisha nini watu. Mwenyezi Mungu ndo anafahamu yote, lakini hii ni hali ilimtokea wakati akiwa mdogo. Basi kawaida, baada ya mtoto kudhihiri dalili za uhai, familia ikafurahi kwamba hakuwa amekufa. Basi hilo swala likapita, wakampatia jina sasa. Jina lake akaitwa Joseph. Kwa hiyo ikawa anaitwa Joseph John Edward Emmanuel. Joseph John Edward Emmanuel kwa sababu baba yake aliitwa John Edward Emmanuel. Baada ya kupatiwa jina, maisha yakaendelea kama kawaida. Basi wasishtuke na lile swala likawa limepotea katika vichwa vyao, japo limebaki kihistoria, lakini limepotea. Waliona kama ni jambo la kawaida, limekwisha pita hilo, kwa sababu hawakujua labda kuna kitu kingine kinaweza kujitokeza. Yakapita masiku, Rose Melita Kaaya na John Edward Emmanuel ni waumini wazuri wa kanisani, kanisa la Kipentekoste. Sasa wana kawaida kwenda kanisani kila siku za Jumapili, kata wengine Jumamosi, wengine Jumatano. Basi wana kawaida kwenda kanisani kwenda kufanya maombi. Sasa kitu kingine kilichoanza kuwaletea shida katika ile familia ni kwamba miaka yote walikuwa wakifanya ibada vizuri, lakini ilipofika baada ya uzaliwa kwa kijana Joseph John Edward Emmanuel, ambaye ni huyu Sheikh Sharif tunayemzungumza, wakati ule sasa bado ni mdogo, bado ni mtoto wa miezi, bado hakufikisha mwaka. Basi wakiondoka wakienda kanisani, basi kuna mambo mawili lazima moja litokee. Aidha, kitendo cha mama kufika kanisani, mtoto atalala usingizi ambao utamshtua mzazi, na utamshtua mzazi kwa sababu, na kwa sababu gani pia anashtuka sana? Kwa sababu tukio kama hili la mtoto kuwa kimya lilishajitokeza wakati akiwa mdogo. Wakati akiwa mdogo Tukio lilijitokeza kama hili, ikaonekana kama mtoto amekufa, baadaye kuja kuwa hai. Sasa tukio hili likitokea akalala, mama anakuwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo ile heka heka inaanza kuzidi, anashindwa kukaa kustahimili katika ibada, basi lazima alale usingizi. Lakini asipolala usingizi mtoto siku hiyo, basi atalia sana kutoka wanaingia katika nyumba yao ya ibada, yani katika kanisa, mtoto atalia sana. Basi itafika wakati watashindwa kufanya ibada, itabidi warudi nyumbani. Kwa ili mradi tu ni kwamba mama Rosemary Kaaya akitaka kwenda kanisani afanye ibada kwa uhuru, asiende na mtoto. Lakini akienda na mtoto, maana yake ni kwamba hataweza kufanya ibada kwa uhuru. Hali ile ilivyoendelea vile, wakaona hapana, huyu mtoto atakuwa huenda ana mapepo yanamsumbua, huenda kuna pepo linamletea shida. Wakaamua kumwomba mchungaji, wakaongea na mchungaji wamlete mchungaji nyumbani, au anakuja anawafanyia maombi pale pale nyumbani. Basi mchungaji akawa anakuja, lakini mchungaji akija yanatokea yale yalikuwa akitokea kanisani, aidha mtoto kulala usingizi wa ajabu, aidha kulia sana mpaka mchungaji anamaliza maombi. Kwa hali ile iliendelea iliendelea, ikachukua muda, ikachukua kama miaka miwili hivi, na baada ya ile inatokeaga kila wanapofanya, ikifika tu wakati wa kushiriki kwenye swala la ibada yao ya Kikristo, basi mtoto lazima yatokee moja katika mambo hayo mawili. Swala hili likawa linawakera sana wazazi wake, hasa mama Rosemary Kaaya lilikuwa linamkera sana. Alikuwa akionyesha bidii kutafuta wachungaji, kutafuta viongozi wa dini kwa sababu ya kusaidia kumwombea. Imani yake ilimtuma kwamba mtoto huyu amejawa na mapepo. Alipofikisha umri wa miaka 2, maanake tayari ni mtoto ambaye alikuwa anatembea, anaweza kusema maneno, akawa na ufasaha wa ulimi. Lakini ajabu katika ufasaha wake wa ulimi, alisikika mara kwa mara akitamka maneno ambayo alikuwa hayaeleweki katika masikio ya wazazi wake. Maneno haya yasemekana ilikuwa ni maneno ya Kiarabu. Wakati mwingine alisikika akisoma Qur'ani tena kiufasaha kabisa, wakati mwingine alisikika akisoma dua, wakati mwingine alisikika, na ilikuwa wakati wa kula, basi yeye akitengea chakula wenzake wanaomba kama ilivyo kawaida yao kuomba kuingia katika chakula, basi yeye anasema bismillahi rahmani rahim, kisha anaanza kula. Swala hili likaanza kuwashtua sana wazazi wake. Hali hiyo ikaenda mpaka ikafikia umri wa miaka 3. Ilipofikia umri wa miaka 3, basi maombi yakawa yamekithiri. Siku moja mama kawaita wachungaji, kawaita viongozi, maana tayari ni kijana sasa, katoto kashakukaa umri wa miaka 3, akawaita viongozi wa dini, yani wachungaji na nini, akawaita pale waje wafanye maombi katika nyumba. Watoto wa wachungaji wakafanya maombi siku hiyo, hakulala wala hakulia. Shakuwa tayari na miaka 3, hakulala wala hakulia. Kwa hiyo siku hiyo alikaa kimya, akawatizama. Walipomaliza maombi yao, akawaambia kuna kitu nataka niwaambie. No, kwanza mama wakati mashaka aliuliza, aliopoka akauliza kwamba huyu mtoto inawezekana ni pepo la msumbua au wewe ni pepo, sisi tumezaa pepo hapa, tunaishi na mwanadamu. Mtoto akasema hapana, mimi sio pepo, mimi ni binadamu kama mlivyo binadamu ninyi, ila tu kuna vitu nataka niwaambie. Kitu cha kwanza, mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu. Wakati mtoto ana umri wa miaka 3, kumbuka familia yake yote sio Waislamu, lakini akasema mimi ni Muislamu, nimezaliwa katika Uislamu. Na sababu anatoa, anasema mafundisho, anasema kullu mauludu yuladu ala fitrati alislam, kila anayezaliwa huzaliwa akiwa katika umbile la Kiislamu. Kwa hiyo mimi msinibadili, mimi ni Muislamu moja kwa moja. Kitu kingine cha pili akasema kuanzia hivi sasa hivi sitaki kusikia ninaitwa Joseph. Joseph sio jina nililoliridhia nyinyi, mliniita ninyi, lakini mimi sijalipenda. Sitakuitwa Joseph, mimi nitaitwa Saidi kuanzia leo. Wakati ana umri wa miaka 3 akatamka mwenyewe akasema nitaitwa Saidi. Kwa jina langu itakuwa ni Saidi John Edward Emmanuel, sio Joseph John Edward Emmanuel. Swala hilo liwashangaza wazazi wake, na kwa kuwa tayari alishadhihiri dalili za Uislamu, wakawa wanawaita mashekhe, msikilizeni mtoto. Baadhi ya wasomi wa dini wakija sema mtoto yeye anasoma Qur'an tena kiufasaha, anasoma dua kiufasaha. Basi mama akaumia sana, Mama Rosemary Kaaya aliumia mno, akaona huyu mtoto ni pepo hili. Sasa kama hili ni pepo, tena pepo la Kiislamu, na unavyojua hata ndugu yangu kwamba Uislamu unatazamika katika taswira fulani ambayo sio nzuri kwa mahala pengine.
Watu huona kama Waislamu ni watu wanafuga majini, Waislamu ni watu wanafuga mapepo. Hivi ndivyo ambavyo watu huwa wanaona au wanahisi katika Uislamu. Kwa Mama Rose Melita Kaaya aliposhuhudia yale maneno na kinywa cha mwanae kikizungumza hivyo, yeye binafsi hakupendezwa na yale matendo na kauli za mtoto wake. Hivyo basi alidisaidi mwenyewe katika moyo wake kwamba ni bora kutokuwa na mtoto kuliko kuwa na mtoto ambaye kwa imani yake ilimtuma kuwa mtoto yule ni pepo chafu. Alichokifanya, akatamka akasema, mimi niko tayari hata kuondoa uhai wako, bora nisiwe na mtoto kabisa. Kwa akatia nia ya hata ikiwezekana kumuua yule mtoto, kwa sababu imani yake inamtuma sio binadamu, yule ni pepo. Kauli zile mzee John Edward Emmanuel ambaye ni baba yake na Said John, wakati wote anaitwa sasa Said John kwa sababu ameshakataa jina la ya Joseph John, Said John. Sasa baba yake alichukulia yale maneno kwa umbali zaidi, kwa mtazamo wa mbali zaidi ya mke wake. Akaona kweli mke wake anaweza kuja kumuua huyu mtoto hapo. Sasa wakati bado mke hajachukua maamuzi hayo, yapo katika maneno anayafanyia kazi, bado hajaanza kuyafanyia kazi vizuri, mzee ndio akaamua kumchukua mtoto na kumtorosha kutoka mkoani Arusha wakati akiwa na umri wa miaka 3 na kumpeleka Dar es Salaam ili kumwepushia mtoto asiweze kupata madhara, asiweze kupata chochote, kwa sababu mzee alimpenda, anampenda mwanae na aliamini kwamba huyu mtoto kwamba ni mtoto ambaye pamoja na anavyofanya, lakini yeye bado ni binadamu. Yeye hakuwa na imani kwamba huyu mtoto anaweza kuwa ni pepo, ila mama aliamini hivyo kabisa, maana ndio alikuwa na imani kali. Akamchukua mtoto akamleta katika jiji la Dar es Salaam. Alipomleta jiji la Dar es Salaam, akatafuta nani wa kwenda kukaa naye, akampata mtu mmoja ambaye ni dada yake binamu. Mtu huyu anaitwa Mariam Saidi, alikuwa anaishi Dar es Salaam. Mariam Saidi yeye ni Muislamu katika ukoo tu, huyu ni Muislamu. Akamleta akamwambia akae na mtoto wake, kwa sababu mtoto wake anaonekana kuwa na dalili za Uislamu. Akamwambia basi kumwepushia madhara, shida na matatizo kule nyumbani, akae naye. Mariam Saidi akampokea mtoto akaanza kuishi naye, lakini mtindo ukawa ni ule ule. Unajua ni ajabu kwa mtoto mdogo umri wa miaka 3 aliyezaliwa katika familia isiyokuwa ya Kiislamu, hakuwahi kupitia madrasa hata mara moja, lakini kuonekana na ufasaha wa ulimi, ufasaha wa usemaji, ufasaha wa uzungumzaji, ufasaha wa usomaji wa Qur'ani kuliko watoto ambao wamesoma, kuliko hata baadhi ya mashekhe waliokaa darasani kwa muda wa miaka mingi. Hoja alizokuwa akizijibu akikaa na watu wazima, akiwaelewesha, akiwafundisha, akiwakataza mabaya, mambo haya yaliwashangaza watu wengi sana. Ikabidi Mariam Saidi na yeye aamue kufanya pilika pilika kuwatafuta mashekhe awaeleze kuhusiana na mtoto. Basi miongoni mwa mashekhe wa mwanzo kabisa katika mji wa Dar es Salaam kuipata taarifa ya mtoto na kumuona yule mtoto na yale yalikuwa yametokea ni shekhe wa mkoa wa sasa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye Sheikh Alhadi Musa Salum yeye ni mtu wa mwanzo kabisa kuweza kuona, kushuhudia miujiza ya mtoto huyo, ambaye ni shekhe wa mkoa wa sasa. Hapa ni tunazungumzia miaka ya 94, tunazungumzia miaka ya 94, 95, 96, ndani ya miaka hiyo ndio huyo alikuwa mtu wa kwanza kabisa Sheikh Alhadi Musa Salum. Lakini kuna mtu mwingine ndio Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, maarufu Sheikh Kipozeo. Sheikh Kipozeo pia alikuwa ni mtu mwingine wa pili kuweza kupata muujiza wa kile ambacho kilikuwa kinaambatana na mtoto. Mtu mwingine ambaye naye alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo, hawa ni wataja ni watu maarufu ambao hata sasa hivi wapo, unaweza ukawauliza na wakakuthibitishia, ni Sheikh Hussein Ismaili. Sheikh Hussein Ismaili naye pia ni miongoni mwa watu wa mwanzo walioweza kushuhudia kipawa cha mtoto huyu wakati ule akiwa na umri wa miaka 3. Sasa kuna mambo mengi yaliweza kuendelea baada ya hapo, baada ya Sharif Said John Edward kuweza kufika Dar es Salaam. Hapo bado watu hawajatambua kipawa chake zaidi ya hapo, na kuna vitu vingine vingi havijajitokeza bado hapo. Katika sehemu yetu ya kwanza ya historia ya Sheikh Sharif Said John Edward tuishie hapo, tuifanye hii ni sehemu ya kwanza. Ukumbuke kwamba tumeishia hapa Dar es Salaam. Basi katika sehemu ya pili tutakuja kuendelea na kuzungumzia historia ya Sheikh Sharif Said John Edward. Tutaendelea alipofika Dar es Salaam baada ya kupokelewa na mashekhe hawa, nini kiliendelea, vipi zilikuwa harakati zake za nje, vipi zilikuwa harakati zake za kusoma baadaye, vipi harakati zake za kukutana na maraisi duniani, kutembelea katika ikulu mbalimbali, vipi miujiza iliyoambatana na yeye baada ya watu kutambua kipawa chake. Usisahau kufuatilia chaneli yetu, kuhakikisha tu una subscribe chini katika alama nyekundu, itakuja alama ya kengele, kisha ibonyeze.